Photo because you know you're making my mom very mad. And you don't send my pictures on my birthday when I'm in Mbeya. So why are you sending it right now? Really? Could you please stop that? You're making my mom mad. She's practically crying right now and that's not nice. So please stop that.
As you heard, imebidi mpaka mtoto ahusishe kwenye hili ambalo kwa sasa linaendelea baina ya Faiza Ally na mke mwenzia Happiness Mbilinyi ambaye ni mke wa sasa wa Sugu, na design fulani kwake Mama Sasha ama Faiza Ally imekuwa ngumu kukubali hiki. Juzi kati kulikuwa na event ya miaka 30 ya kwake Mheshimiwa Sugu, na Happy aliambatana na Sasha mtoto wa kwake Faiza kwenye ile eventi, lakini pia alishare post kwenye ukurasa wake wa Instagram akielezea vile ambavyo amekuwa grateful kwa kile ambacho mumewe ameachieve, lakini pia alimchukua Sasha na kwenda naye kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambapo alimtambulisha na so akashare hiyo moment kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo lilimkera sana Faiza Ally na akaanza kutokwa mapovu mazito sana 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 akiongea vitu tofauti tofauti. Na licha kwamba tayari muda umepita, lakini hili jambo kwake bado limeendelea kuwepo cause Happy aliandika, "Mama kindly meet my daughter the dream concert." Sasa hiyo ni caption ambayo aliandika wakati anamtambulisha Sasha. Sasa baada ya Faiza kuona hicho kitu akatokwa mapovu mengi sana siku ile, lakini pia leo kaendelea kutokwa mapovu, kamposti mumewe ama tuseme baba mtoto wake Mheshimiwa Sugu, kisha akambatanisha na caption akisema, "Naamrisha mwanangu afutwe kwenye peji ya mke wako, kila mtu ana watoto wake, sitaki na mwanangu, naombeni muende kwenye peji ya baba Sasha, amwambie mke wake afute picha ya mwanangu, sipendi, sitaki unafiki." Anasema hapendi hicho kitu alichokifanya Happy na afute kwa sababu hataki unafiki, na of course ameona haitoshi, ikabidi amtumie mpaka Sasha. Sasa Diva the Boss alikuwa moja kati ya watu ambao walipita kwa comment section na akamshauri Faiza akimwambia, "Faiza mpenzi, kuna kesho na kesho kutwa, hujui nani atakuja kulea mtoto wako. She is too young and she has a way to go." Sasa hicho alichoambiwa na Diva the Boss kimemkera sana Faiza Ally, na akajikuta na screenshot hiyo comment ya kwake Faiza, ya kwake sorry, ya kwake Diva the Boss, kisha akaiposti na kusema tena, koma, hujui uchungu wa mtoto, zaa kwanza halafu mtoto wako atumike kutiwa wewe uliyemzaa, uchungu ndio utaelewa. Tena koma, siku nyingine punguza shobo wewe, ishu za watu. Nimekujibu wewe kwa sababu maarufu, komenti yako ina nguvu, koma, tuishie hapo, mambo haya hayakuhusu. Hilo ni povu ambalo amelitoa Faiza Ally kwa Diva the Boss baada ya Diva kumwambia aache tu lipite kwa sababu binti yake bado mdogo na ana sehemu ana maisha marefu ya kuishi, kwa hiyo hawezi jua nini kitatokea kesho. Lakini pia watu wengi hawajapenda kitendo cha Faiza kumhusisha mtoto, kumfanya azungumze na kumblame mama yake wa kambo, na yameibuka mengi sana. So Diva the Boss baada ya kuona alichokifunguka Faiza Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram, imebidi ajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amejibu kwa kusema, "Faiza, na kujibu kistaarabu, sababu sina tatizo na wewe na sijawahi kuwa na tatizo na wewe. Kama mtu maarufu nimeona wewe ni moving on, imekuwa shida na kila siku you are attack baba mtoto wako tena on public. Sijui matatizo yenu yasiyoisha ni nini. Swala la mtoto kumwingiza na ugomvi wako na mama yake wa kambo ni unajenga taswira ya mama wa kambo kuonekana mbaya sana, ingawa sio wote. Kumposti mtoto hakukuwa na baya, ila 3 days now jambo moja tu lisiloisha. Kingine my dear, sijui nikome niingie reba nizae nione, trust me, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. I believe 100% nitazaa. Mungu aliyekupa wewe watoto atanipa na mie. Last but not least, Nimekushauri vizuri, kuna leo na kesho, hujui mtoto wako atalelewa na nani. Huyo unayemdhihaki na kumdhalilisha kila siku anaweza kuja kuwa ndio mlezi bora wa mwanao kuliko hao ndugu wa damu ulionao. Haya mama, asante na nashukuru kwa matusi, enjoy. PS, sio shobo, nimekupa some fact, very truthful thoughts. Sijatumia hisia, nimetumia akili zaidi na wisdom kukushauri. It seems like wewe hushauriki, ila I'm sure dunia ipo hii, tupo mama, keep doing what you do, it suits you, enjoy. Hao watu maarufu wanao comment na kucheka kwako, they talk shit about you behind your back, hujui tu. We both believe wewe ni strong woman, umepambana na biashara zako na kuinspire watu, lakini kwa staili hii utapiga hatua mbele, utarudi nyuma. Toa boriti, I like you and I unfollow you cause it is boring, TBH. Haya, najua leo utanitukana sana, but anayekwambia ukweli anakupenda always. Kisses. Hicho ndo kitu amekiandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni ushauri kwa mama Sasha kwa sababu ya vile ambavyo ameendelea kuakti kutokana na suala la mtoto wake kuonekana na mama yake wa kambo. Amepitia insult nyingi sana, watu wakimwambia anaumia kwa sababu haja move on na anaendelea kuteswa na penzi la mume ex baba Sasha. Wengine wanasema ana wababa wawili ambao wamemzalisha, kwa nini haweki drama na baba Wali, instead amekuwa na drama kila mara na baba Sasha. What is the problem? Maneno ni mengi kwa social media na watu wanafunguka vitu tofauti tofauti. Yepi mashauri yako kwenye kila kitu ambacho kinaendelea? Je, ni sawa kwa Faiza Ally kumuhusisha mtoto Sasha kwenye hili? Nipe maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo kusikia mtizamo wako kwenye kila kitu. Lakini pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukusihi na kukukumbusha. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukitoa. Tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina usemi zaidi ya kukuaga. Kwa heri.